Matokeo. Moja, nilijua kwamba mechi tunacheza katika ardhi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya mama yetu Samia Suluhu Hassan. Mimi nitegemea kupata matokeo, japo sikutegemea kwamba matokeo yangekuwa mepesi. Najua kwamba mchezo ungekuwa mgumu, lakini otherwise tunacheza ardhi ya nyumbani, nitegemea kupata matokeo.
Utofauti wa kipindi cha kwanza na cha pili kwako upande wako uliona wapi?
Mimi nafikiri kipindi cha kwanza wachezaji walicheza, kipindi cha pili spirit iliongezeka, kwa sababu wanaamini kwamba kipindi cha kwanza kikisha bila kupata matokeo bado tuna nafasi ya kipindi cha pili. Walipoingia kipindi cha pili wachezaji waliongeza spirit ya kupambana. Nafikiri kuna vitu mwalimu alikuja akaviongeza. Mimi nafikiri kipindi cha pili walicheza vizuri zaidi.
Ile kauli ya kusema kwamba Tanzania wakicheza uwanja wa Benjamin Mkapa nyumbani wanakuwa hawajitumi tofauti na ugenini, sasa hivi tunaiwekaje?
Hatukuwa tunawashutumu wachezaji. Mimi ndio ninasema katika uwanja wa Benjamin Mkapa na sikuwahi kuwashutumu wachezaji. Mwandishi, kama utakuwa makini, kuna baadhi ya watu nilisema kwamba kuna kikundi ambacho wanafanya mpango kwa namna moja au nyingine tupate matokeo. Na ukiangalia kweli hawa vijana ambao wanapambana katika mashindano mpaka leo wanafuzu AFCON, ndio? Nenda kapiga mahesabu ndani ya nchi na nje ya nchi, wapi walipata matokeo zaidi? Maana yake nchi walipata matokeo zaidi. Lakini kikubwa nasema aliyopita ameshapita. Tunaangalia namna ya kusupport vijana wetu 2025 ili kuhakikisha kwamba timu inafanya vizuri zaidi.
Neno moja kwa Wahifadhi.
Hongera yao, wapongeze. Wamekwenda kuipambania nchi, kila jambo limekwenda vizuri.
Baada ya Feisal Salum kutolewa na kocha, watu wameanza kama maneno mengi, kwa nini unamtoa Feisal kwa
Hawaheshimu mpira hao, hawaheshimu taaluma. Watanzania milioni 60 chini ya amiri jeshi mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan. Aliyepewa dhamana katika mpira ni Hemed Morocco. Aliyepewa dhamana kwenye mpira ni Juma Ramadhani Mgunda. Wao ndio walikuwa na haki ya kufanya sabu, nani atoke nani aingie. Mimi nafikiri kifundi walifanya jambo jema zaidi.
Unaona kuna nafasi ya kushiriki kwenye mechi ya 2025?
Inshallah, acha tushangilie kwanza ushindi, mama yetu tutajadili baadaye. Tuna furaha sisi, asante.